Jina langu naitwa David Lutembeka. Nimetokea Marekani. Tumekuja hapa kwa ajili ya mambo makuu matatu. Tutakuwa na mkutano ambao tunaanza Jumapili Kagera Muleba, unaitwa Unchained Buganguzi. Ni mkutano mkubwa pamoja na conference ambayo tutakuwa nayo kwa wiki nzima. Kwa hiyo tumekuja na wageni, Murphy yuko hapa sasa hivi na Tisha wako hapa, afu kuna wageni wengine wawili watakuwa wanakuja Jumamosi kwa ajili ya hiyo kitu. Lakini pia tutakuwa na Unchained Worship ambayo itakuwa tarehe 21 Januari hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu vitatu: mkutano, Buganguzi na conference pamoja na Unchained Worship ambayo italeta wanamuziki wakubwa hapa Tanzania katika kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa pamoja. Waimbaji watakao kuwepo watakuwa Paul Clement, kwa maana John Kavishe, Essence Worship na wengine ambao mimi sijakaa sana kufahamu. Yes.
Tumepata salamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa akisupport Christian kwa muda mrefu hususan kwa Unchanged.
Yes.
Unaiona wapi group ya Unchanged kwa miaka kadhaa mbele?
Group ya Unchained kwa miaka, maono ya group ya Unchained ni kuweza kuinua vipaji ambavyo vipo vimeshindwa kuinuliwa, especially katika mziki wa Kikristo, mziki wa gospel. Wapo watu ambao wanajua kuimba, wanajua kufanya vitu lakini wameshindwa kuinuka. Kwa hiyo Unchained iko pale ili tuweze kuinua hivyo vipaji. Kwa hiyo ndio tumeanza na tutakuwa na hii tarehe 21, lakini pia tuko katika maandalizi ya kuwa na Unchained kubwa siku ya Sabasaba ambayo italeta wanamuziki kutoka hapa Tanzania, kutoka Marekani, lakini pia kutoka katika nchi za jirani na hapa Tanzania. Sawa. Kwa hiyo tunataka, lengo letu ni kuinua vipaji vya katika muziki wa gospel ambavyo havijapata watu wa kuwainua.
Mimi naitwa John Kavishe na mshukuru Mungu kipekee. Tumepokea ugeni kutoka Marekani wa rafiki yangu David pamoja na wenzake. Na kikubwa mimi naongelea kuhusu tarehe 21 mwezi huu wa kwanza pale Kenton Ground tutakuwa na overnight kubwa itakayohusisha wanafunzi wote na ambao pia sio wanafunzi. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba tarehe 21 mwezi huu wa kwanza tutakuwa Kenton Ground pale Sinza Afrika Sana, kwa ajili ya jambo moja tu, kumwabudu, kumsifu Mungu pasipokuwa na limit ya muda, pasipokuwa na limit ya namna ambavyo utatamani ujitoe kwa ibada mbele za Mungu. Tutakuwa wengi, wahudumu wengi. Mimi John Kavishe nitakuwepo pamoja na Paul Clement atakuwepo na wengine wengi ambao tutawatangaza hivi karibuni. Kwa hiyo niwakaribishe wanafunzi wote wa vyuo na watu wengine, majirani wa eneo hilo, mikoa jirani, wote tukutane tarehe 21 pale Kenton Ground Afrika Sana. Mungu awabariki sana.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.